Mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Esma Platnumz baada ya Esma kusema kwamba bwana kawaposti hao washikaji, alafu akasema bwana yeye anampenda sana Tagat na anasema kwamba anamuelewa sana mwamba wa vishoka.
Okay.
Anasema angelikuwa Bongo. Esma anasema hata mke wa nne
Alikuwa tayari kuolewa.
kwa tayari kuolewa naye.
Mke wa nne.
Mke wa nne. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, baada ya kusema kwamba hata mke wa nne kwa huyo Tagat angekuwa
Angeolewa.
angelikubali kuolewa naye.
Okay.
Sasa kwamba halafu hiyo tamthilia mbona haiishi jamani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba sema huyo mwamba wa kishoka ana nyota ya kupendwa sana na wanawake. Huyu hapa mwingine sasa kwamba na wewe umo, umejuaje kama anapendwa sana?
Naye ni miongoni mwa watu ambao wanampenda.
Huyu mwingine sasa kwamba anasema kwamba ila Tagat jamani itakuwa jamani mimi nilikosa kwamba mimi nikikosa nikimkosa naumwa. Wake anasema kwamba ila Tagat akikosa kwenye
Akiwa anafuatilia hiyo tamthilia anajisikia vibaya.
Huyu mwingine sasa kwamba wewe wanne mie hata watano mimi nampenda sana huyo. Anasema hata wakisema wazichape. Hapa sasa akaanza kusimulia kuhusiana na tamthilia, lakini anasema kwamba yeye bwana huyu si tu wanne, yeye hata mke wa tano yuko tayari.
Okay. Hata watano, hata wa 10. Ampate mwamba.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba unasahau balaa la Bamsi mzee wa mapanga mawili. Huyu mwingine sasa kwamba unanichekesha sana Esma, maana shemeji unamuita Tagat wa Bongo. Anasema ila kiukweli Tagat yupo vizuri sana jamani, hususan hii episode ya leo ndo kabisa nilijihisi nimefika Istanbul. Anasema jinsi alivyonikosha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mi ndo kabisa mke wa sita, nampenda sana Tagat. Kwa sasa kwamba nisimulieni jamani. Huyu mwingine sasa kwamba Tagat hata mimi namuelewa sana. Huyu hapa mwingine akasema kwamba napenda sana movie zake. Kwa sasa kwamba na mimi Jesma, yani mimi hata mke wa 10. Hey!
Kwa jamaa aje Tanzania.
Wanawake namna gani?
Yaani hao ndo
Huyu amekuwa kama yule nani yule, kuna jamaa anaitwa Omari.
Omar Sitalikani sina nani.
Yule jamaa ana historia kake bwana, alifukuzwa nchini kwake.
Yule jamaa wa Saudi Arabia.
Hivi ni kweli?
Ya, inasemekana hivyo jamaa raia mmoja wa Saudi Arabia mwaka 2013 aliwahi kufukuzwa na serikali
Hivi sio story story tu?
Hapana, ni inasemekana ni ukweli kwa sababu taarifa zake mpaka ukiingia mtandaoni unazikuta, ukiingia Google ukatafuta mzuri kuliko maelezo, na kabidi nchi kasema kwamba hapana, wewe haufai kuwa humu kwa sababu unatuharibia watoto wetu wa kike.
Kwamba jamaa alikuwa ni handsome nchi nzima.
Anaweza katoa sehemu labda watoto wote watoto wa kike tu yani.
Watoto wa kushobokea.
Serikali ikasema namna gani hapo kijana tu
Angekuwa bongo, angekuwa bongo. Angekuwa bongo.
akipigwa na watu.
Hamna, angekuwa bongo najua angeanzisha biashara gani? Ya kuuza mbegu zake spam.
Sasa
Sinali alianzisha Karisa.
nani wapi yule jamaa maneno mengi. Mtu anaenda gym au hata yani hana kwa sababu si naye Kalisa alisema kwamba watoto wa kike wanataka kuzaa naye.
Nikasema bongo tunafikia huku. Nataka kuzaa naye.
Sasa
Sasa nikaona ni bora nianzishe hii biashara.
gym tu zile sasa Kalisa mimi nimkute na mimi dadangu yuko busy anatafuta mbegu za Kalisa.
Kwa mtu unakuja
Sina mpiga huyo mwanamke huyo dada ndo nitampiga sana.
bali
Sasa Kalisa mbona wa kawaida? Sio kwamba anamkalisha hata mimi by the way, kwa sababu mimi ni wa kawaida sana, ni wa kawaida sana, wa kawaida sana.
Yako, nilikuwa najaribu kutolea huo mfano kwamba kwa sababu huko nchi za watu walikuwa mzuri sana.
Yeah.
Kwa mbongo bwana, kutokana na nature ya madada zetu wangemshobokea mwamba na mwamba angesema sasa jamani mimi nauza mbegu.
Walivyo. Tanzania wangemuua mabinti. Yaani Tanzania aga Huwa wana tabia fulani. Kwa mfano ukimpenda sana wabinti mabinti, kuna wale ambao wana wivu wanasema bora tukose wote, wanakuua. Kwa hiyo asingekuwepo. Wachawi ni wengi sana, wangeenda kwa mganga, mimi naomba tu kwa sababu wanampenda wengi mno, ananisumbua nini nini, bora tukose wote. Tanzania hapa sio pa kuonyesha uzuri wako. Ndio maana hata mimi sitaki kuonyesha uzuri wangu.
Ndio maana hata nani Diamond alisema kwa wanawake wawili ni kutafuta kufa mapema.
Yeah. Yaani kule
Anasema anaogopa kurogwa mwamba inaonekana.
Inakuwa sio poa kwa sababu wanawake wawili kama hawajakubaliana, yani wewe yule mwanamke wa kwanza hajatoa kwa mume wangu kwa sababu wewe, kwa sababu ya msingi. Unajua kuna wanawake wengine ambao wanaelewa mume wangu mimi kwa mfano
Na kama unataka kuoa na ukimwambia mke wako wa kwanza anaweza akakwambia tulia kwanza nimfuatilie nimjue tabia yake. Yeah.
Huyo kidogo anakuwa useme sasa anawezekana ana wivu pia. Mwanamke kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Sabla, amekaa muda mrefu hajabahatika kupata mtoto. Yeye nilikuwa atakiwa sasa mwambie mume wangu, sasa mume wangu unaona vile mimi nakupenda lakini sijakupata, unaona nataka mtoto, alafu mimi naona bado ni changamoto. Hebu oa mwanamke mwingine.
Movie ya hivyo aga ipo eti?
Movie yenyewe ipo. Movie ipo.
Hujawahi kuona movie?
Movie yenyewe ipo kabisa za Tanzania. Na zipo.
Unaikumbuka hata wewe?
Tena aliyeigiza ni nani alikuwa ni yule, kuna movie moja imeigizwa na yule mdada Liama, si Liama Ali yule, si Liama, nataka Liama sijui. Yule mwongeaji yule. Akamruhusu mume wake, akaoa, akawa ana enjoy maisha. Sasa mwisho wa siku lakini tena yeye alikuja akaona wivu, akasema kwamba haiwezekani umeshahama kule, akaenda kumfanyia fujo tena. Wakati ndo alimruhusu.
Kwa sababu ulivyoongea tu kwamba hivi mwanamke akatoa ruksa kwamba bwana mume wangu anakupenda lakini hatuna mtoto na nini. Alafu mwisho movie ikaja kwamba nishaona movie ya hivyo.
Movie ikaja. Kwa Watanzania wenyewe wanaweza kufanya hivyo akikuruhusu, lakini sasa sema tu wivu waga umewajaa tena hawa madada zetu.
Lakini nani bwana nani? Sijui alitulia na nini bwana.
Nani?
Huyu daktari wa dawa za mitishamba huyu. Na wa uzazi Dr.
Nani Dr. Mwaka?
Mwaka.
Ila ana mbinu zake, ana dawa pia. Yaani ukiona mtu anauza dawa za mitishamba wake zake, na anakwambia naongeza, ameshaongeza si mke wa tatu, kona anatarajia kupata tena kuongeza mke wa nne ili aweze kutimiza, apate akamilishe ile sheria ya dini.
Amna nani hilo mke wa tatu. Na wote wanapendana. Ya nne.
Kwa wanawake wanne.
Sijui anatumia nini bwana?
Anatumia dawa mwamba, hawezi huwezi kwa manage hivi. Wanawake hauwezi. Wanawake ambao kila mtu umemtoa sehemu yake.
Mnasema ni kuwakalisha pamoja, kuwapatanisha vizuri.
Wanawake. Yaani wanawake ni changamoto.
Unajua ni akili pia.
Mbona wengine wanafeli?
Akili kufeli hiyo ndo kukurupuka yani.
Yule jamaa ana dawa. Yaani anapokuwa anaongea na wewe, yaani unapumbazika hivi, mwanamke asema naam, hakuna ugomvi. Mwanamke kabisa mnalala kitanda kimoja wake zake wote.
Amna, acha kusema hivyo.
Yule si ana dawa za mitishamba, na mitishamba ndo kila kitu. Mitishamba ndo kila, yaani dawa zake ni za mitishamba. Na mtu anajua dawa za mitishamba maana yake dawa za kuwaweka watu sawa wasio na ugomvi, anaweza. Kwa mimi naamini anaweza kama anatumia hata dawa za kienyeji. Hata mimi nikipata hiyo dawa na hata wake hata watatu. Maana yake nikipata hiyo dawa hivyo na watatu naweka ndani.
Nani Yule ni upendo bwana, sio dawa.
Hapana, mimi wanawake mimi nawajua hawawezi.
Uamini kabisa.